Michael Warutere kutoka shule ya msingi ya kibinafsi ya Riara Spring jijini Nairobi ndiye mwanafunzi bora katika mtihani wa shule ya msingi KCPE mwaka wa 2023 baada ya kupata alama 428 kati ya alama zote 500. Huo ndio ulikuwa mtihani wa mwisho wa KCPE kufanywa chini ya mfumo wa 844 ambao umekuwepo kwa kipindi cha miongo minne iliyopita. Mfumo huo umepisha rasmi mfumo wa CBC. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema jumla ya wanafunzi 1,406,557 walifanya mtihani huo ikiwa ni sawa na asilimia 99.34.
8 other papers, English composition, Kiswahili, Kiswahili Insha, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable in social studies and religious education. However, female candidates performed slightly, slightly better than their male counterparts in English language, Kiswahili, and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts in mathematics and sciences.
Akitangaza matokeo ya mtihani huo katika Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini KNEC jijini Nairobi leo Alhamisi, Waziri Machogu alisema jumla ya wanafunzi 8,525 walipata kati ya alama 400 na 500 ikiwa ni sawa na asilimia 0.60.
2023 KCPE examination, 8,523 candidates, which is 0.60%, attained a score of 400 marks and above. This was a drop compared with the 2022 KCPE examination when 9,443 candidates, which was 0.76%, scored 400 marks and above. The percentage of candidates scoring between 300 and 399 was comparable to last year with a percentage score of 24.94%, which translated into 307,756 candidates in 2022, and 24.92%, which translated into 352,782 candidates in 2023.
Wanafunzi 352,782 walipata kati ya alama 300 na 399 huku wanafunzi 658,278 wakipata alama kati ya 200 na 299. Wanafunzi 383,025 walipata alama kati ya 100 na 199 huku wanafunzi 2,060 wakipata chini ya alama 100. Wanafunzi wote watajiunga na kidato cha kwanza mwakani huku waliokosa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu wakipewa fursa ya kufanya tena mwezi Januari mwakani. Jumla ya wanafunzi 9,000 walikosa kufanya mtihani huo huku wanafunzi 205 wakiruhusiwa kufanya mtihani licha ya kwamba hawakuwa wamesajiliwa.